Ndugu yangu vipi?
Ina maana ukijui au?
Sijui nini, kwani tatizo nini?
Hivi wewe mwanamke wa aina gani wewe? Wewe ni mwanamke wa aina gani?
Nimekufanya nini?
Haya mambo yangu mimi yanakuhusu nini?
Nimekufanya nini? Sasa nimekufanya nini mpaka ukanimwagia maji?
Umenifanya nini? Na maana ulichokifanya ukijui. Wewe kutoka hapa kwenda kumwambia nini bwanangu?
Kwani uongo?
Anakuhusu. Wa kwako unamtaka.
Ni uongo.
Kamchukue basi.
Simtaki, ila nimemwambia ukweli. Kwani si ndivyo?
Kwa taarifa yako yule sampuli nyeupe hazitaki, anazitaka sampuli kama hizi upo bibi.
Ni ukweli ambao unaufanya. Lakini bibi, acha umalaya, umezidi.
Makubwa madogo yana wenyewe kisolo kunyu kama wewe, usipomajua chumbani wala varandani kutwa kiguu na njia kwenda kuwafuata wachumba za watu bibi.
Shoga yangu, acha umalaya shoga yangu.
Unakuhusu mimi nikifanya bibi samani sijaolewa yule bwana tu na hivi karibuni ataniweka ndani upo. Kafate yako usifate ya wenzako babu, sawa eh? Hayakuhusu mengine. Naomba iache kama yale. Sijui nimemkuta huyo. Maana mtu wenyewe mtu wa kutoka toka huyo. Oya shosti.
Karibu.
Ya bwana umezidi kujifungia ndani kama utumbo wa kuku bwana. Hebu toka bwana. Ai, niangalie kwanza. Tumekaa kivivu vivu.
Karibu shoga yangu.
Asante nawe na shoga yangu umezidi. Unajifungia ndani tu kutwa ndani tu, uone jua kali hili. Hizo dalili za uvivu. Ha?
Uvivu wapi wewe, jua kali hilo kazunguke barabarani.
Haya yote tisa kumi sijajia hayo. Haya ndo nini shoga? Ile siku ile ndo nini kunifanya mimi kama tambara bovu nalidekia popote kule mpaka kwenye michango nalidekia. Wewe shoga yangu kunifanyia hivyo. Bora angenifanyia mtubaki ningejua ni mtubaki kuliko hata wewe mtu ambaye ni shoga yangu tena shoga yangu wa hapa.
Nilipitiwa shoga yangu.
Upitiwe kitu gani? Upitiwe ndo ubadilishe nguo ya watu. Tena nguo yenyewe taiti shoga yangu. Kweli?
Bahati mbaya nilipitiwa shoga yangu.
Ah, bahati mbaya kitu gani? Ungeipenda mimi nisingekupa. Nisingekupa.
Sio kwamba nimeipenda, nilipitiwa shoga yangu.
Ungeniomba mimi nisingeweza kukuazima. Ah, kitu ulichokifanya sijakipenda tena sijakipenda hasa na naomba siku nyingine usikirudie. Wewe mwili kama huo na ile taiti yangu sitakuwa saizi ushaitanua. Mimi nitaingia kweli?
Basi shoga yangu, hivyo nilikuwa na mpango kijuajua kikishuka shuka hiki nije kwako shoga yangu.
Uje kwangu wapi wakati ulikuwa umejifunga ndani kwako?
Unakumbuka ile juzi nilipokuja kwako kuna kitu fulani nilikiona chekundu chekundu kitu maua maua.
Ehe. Wacha wewe. Umesha bibi usitaki kuniharibia siku, ongea nije.
Hey, bibi we hujui kama Kigoma kesho kutwa. Naomba chupi yako nikalingishie.
Tena nilisahau shoga yangu hiyo. Usijali mie tena mimi ndo mama mashauzi.
Ile dela langu jekundu shoga yangu.
Ehe.
Na nyekundu we inaendana. Nikifanya hivi shoga.
Tena wacha wewe. Na mimi kesho naenda mtumbani shoga yangu, naenda kununua nyingine mpya hiyo hali yako.
Hey, shoga yangu maana nakupendea hapo na hichi kibodi.
Hivi Kipupwe, kwa nini kila siku niwe narudia kuongea maneno hayo hayo? Mara ngapi mimi nakwambia nakupenda hutaki kunielewa? Mimi nakupenda na nahitaji uwe mume wangu wa ndoa, uje kuwa baba wa watoto wangu. Unamng'ang'ania mwanamke wako kila siku, unamng'ang'ania mwanamke wewe, mwanamke mshamba, mwanamke haeleweki. Kila siku madila, kila siku shule, haeleweki Jumamosi, Jumapili. Hebu nielewe, niangalie kwanza. Kwa nini hutaki kunielewa? Hebu niangalie kwanza mimi mwanamke ninavyoelewa. Niangalie. Utanifananisha mimi na mwanamke wako? Mimi mtoto wa mjini bwana. Yaani ukiongozana na mimi kila mtu atakupa respect. Mtoto ninalipa. Mtoto sina kasoro yoyote.
Waswahili wana maneno yao wanasema kwamba kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Yaani hapo ni zaidi kabisa dadangu, wewe una force. Ushanielewa bwana? Na kitu ambacho unachokitaka mimi nimeshakwambia kwamba sikupendi. Yaani sikupendi kabisa, yaani wala sikufikiria hata kidogo katika maisha yako.
Au wewe labda una matatizo. Kwa sababu ukinioa mimi kwetu utaishi bure. Isitoshe bodaboda utarudisha kwa bosi wako, babangu atakununulia pikipiki mpya, tutakuwa wenye maendeleo. Mbona unakuwa sio muelewa wewe mwanaume wewe? Kwa nini lakini niongee nini mpaka unielewe? Hebu nielewe.
Haeleweki. Haeleweki mbele wala nyuma kama kitumbua. Ushaelewa bwana? Wewe labda tu nikwambie kitu kimoja cha msingi ambacho unatakiwa ukifikirie. Mimi sifikiri kabisa kukupenda, na sasa hivi muda sio mrefu roho itakuuma, kwa sababu mimi hapa ninavyozungumza mimi ni mwali. Mimi ni mwali na nishatoa barua. Na ndoa muda nakwambia, ndo nakwambia kabisa, na ndoa muda sio mrefu ndoa inafungwa, na utamuona bibi hapa anavyokuja hapa kuja kukanga mchele nazi hapa, kachapa kwa mapikopiko yake yupo kama chatu.
Mwili mzima atapakwa mapiko mpaka kwenye shingo, utaumia sana dadangu, utaumia sana. Yaani wewe cha msingi wenzako wakiwa wanampenda mtu kama mtu ampendi, watu wanachokifanyaga hata tukiangalia movie za Kihindi, tukiangalia movie za Filipino, tukiangalia hizi movie za kibongo za bongo movie, mtu anajinyonga. Jinyonge ufilie mbali, usione mimi nitakavyokuwa hapa naenda kuoga nimevaa kanga moja au nimevaa msuli naingia zangu kuoga, nikitoka hapo naingia ndani napiga mchele nazi nalala. Baada ya mwaka watoto, utaumia sana. Ndio nakwambia utaumia sana. Labda tu nikwambie kitu kimoja, ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Wewe unakalili kwamba kila anaokaa Masaki ana hela. Masaki nyingine ziko huku Uzalamuni. Kwa kina Kingwendu ule mchekeshaji kuna Masaki kwao pia. Na sio kila anaovaa koti jeupe ukajua labda dokta, wengine wanauza mabucha. Humo hamna kitu dadangu. Mimi nakwambia kabisa, ni hiyo bodi ya fuso injini ya bajaji hamna kitu humo. Hata ukigeuka hamna kitu. Hamna kitu. Hujanishawishi hata kidogo. Hata kidogo. Sasa
Na unkofia vipi?
Bibi wewe, hebu nisuke afu leo nataka unisuke vizuri. Kama ulivyonisuka ile siku ile tulipoenda kwenye kile kigodoro shoga yangu.
Unanilipa
Ai, mimi na wewe tena hatulipani.
na kusuka nywele 5, hazizidi 5.
Kashazidi. Sasa nikwambie shoga yangu.
Shoga kwanza msuke wewe na mimi nifumue hapa nisuke.
Huyu naye kashaanza. Sione mtu kanyamavi basi naye anataka kunya hapo hapo.
Babu wewe.
Utashangaa mtu anauzwa na wewe unataka kuuzwa hapo hapo.
Mwanamke kupendeza babu.
Hebu niache mimi.
Ehe, nipe ubuyu.
Yule mwanaume sasa nikwambie, yule mwanaume wangu mimi Kipupwe yule. Mpenzi, mpenzi chokolati, mpenzi sijui usiseme mpenzi nini. Mwanaume mtu atoi hela. Mwanaume akakupa 2000, 2000 ndo kama 2000 hiyo ya chakula, hiyo uende saluni, hiyo si ukafanye nini? Hapo bado hatujanunua madela hivi ungekuwa ungekubali.
Wewe nao umezidi.
Ile.
Mwanaume gani wewe mfupi ka filimbi?
Huyo kwanza, wewe mwanaume ana nia gani na wewe?
Anataka tukae vile vile sio, lakini mwenyewe yuko baby, nataka nikuoe.
Sasa kukuoa hujui kujujui hiyo ndio vipi?
Mtoto mzuri, mtoto umependeza, mtoto beautiful. Wewe usisijui unang'alang'ala, ukipita shuti watu mate yanawatoka, shoga.
Ah, mimi ninachotaka kukwambia kitu kimoja.
So kwa hivyo tena.
Bahati haichezewi, haiji mara mbili.
Bahati ya nini? Mbona watu wengine hawabahatiki je kubahatika mimi kwa mwanaume asiokuwa na hela?
Kaaga basi vizuri nikusuke huku tunaongea tunasukana, unanipotezea muda ujue.
Haya nitoke huko.
Wewe unadanga huko.
Kwanza kashanifika hapa kwenye kifua. Je, Jose, kaka unawaka, kaka unalukaluka fulu la. Yaani ukipita watu wote leo unawasuuza jamani.
Ah bwana, kawaida tu mbona ndugu yangu, kawaida sana.
Upo. Ai jamani wewe. Niambie umetoka wapi tena kumake na kuona ukinaluka leo.
Ah, mimi nimetoka kuchukua advance tu hapo.
Ah bwana, tusinyimane bwana.
Mtaa wa tatu kinanuka muda sio mrefu.
Ndugu yangu bila kuniambia. Watu unanijua mimi mtu wa vigodoro, kigodoro nikikisikia kwa milo yangu.
Nakufahamu sana.
Unakumbuka mwenyewe shamba ulivyonifanyia. Yaani umenifanyia kitu leo inapenda. Umenipigia singeli, yani ule msaga sumu. Mungu ampe maisha marefu.
Ah, kwanza wewe sikio umeomba nyimbo nikurushe, nimekusha hapo nakuja kushangana kutafuta usikuoni.
Ah bwana, shoga yangu alikuwa na wewe nyumbani kwao.
Ukakimbia tena.
Mama yake mkali, baba yake mkali. Tungekaa mpaka saa 6 sita hapa tungekuwa tumevunjwa miguu leo. Ungeniona mimi sijali nimesimama hapa au uongo shoga yangu? Kweli shoga yangu.
Ehe, niambie.
Nikwambie nini tena ndugu yangu?
Lete story.
Nipo nimejaa, naomba usinisahau kwenye kigodoro.
Sasa nitakusahau vipi rafiki yangu?
Msaga sumu nampenda. Nampenda.
Nitakusahau vipi? Niambie.
Zile namba zangu unazo kwanza?
Ninazo namba si ndio hizi hapa.
Ndio nipigie sasa jamani, nipigie mwenzako, roho yangu inaniputaputa mimi ukiniambia kigodoro bwana wewe.
Wewe nitakucheki una wasiwasi gani sasa? Una wasiwasi gani wewe? Una wasiwasi gani?
Sasa je, mimi muda wote nakuja kukupa company.
Sasa
Si unajua tena mimi mtu wa kigodoro.
wala usijali, usiwe na wasiwasi.
Nikicheza wewe kumbe unanitega. Wewe acha wewe. Ah, DJ Jose wewe.
Usijali bwana, usijali.
Wewe usisahau basi kunipigia.
Ah, nitakupa taarifa usijali.
Haya poa basi namba 5000.
Sasa 5,000 na wewe naye bwana, 5,000 yenyewe kweli nayo.
Ah, wewe usisahau bwana. Wewe unakumbuka ile nyimbo bado usisahau ile nyimbo ninaipenda eh.
Haya, sina 5,000 bwana, chukua.
Naomba usisahau kuniambia.
Sasa hivi tunaondoka au?
Kunipigia hata kidogo.
Tunaondoka.
Wapi tena? Umeanza Jose. Kwa hii shilingi 10,000 yako ndio unaona la kunipa mimi ili uondoke na mimi, si ndio? Wewe unione hapa niko na shoga yangu.
Sio hivyo bwana. Kuna tatizo gani?
Tuna tatizo gani kitu gani? Wiki ijayo umesema unakuja kupiga muziki mtaani kwetu.
Ndio.
Naomba nitafute mtoto wa kiume, mimi nipo, mtoto wa kike mapema. Baada ya kuja saa 10 njoo saa 6. Nimejaa top utanikuta.
Sawa bwana, haina, usiniongopee bwana. Sawa.
Sikuongopei, namba zangu unazo utanipigia simu. Kwanza tuondoke.
Hamna noma, nakuaminia mama watoto, sawa?
Ndio hivyo tena.
Poa.
wewe unanipigia simu mimi sasa ni kuna mteja wangu anaitwa Peter yupo Kariakoo, kuna mteja wangu mwingine anaitwa Godi, kuna mwingine anaitwa Chidi, wote wako Kariakoo pale.
Sasa walikuwa wamenipigia simu niwachukue niwapeleke Kunduchi. Hivyo ni kwa saizi naingia Kariakoo naenda kwa nawachukua wale pale wakifunga maduka yao nawapeleka Kunduchi. Wewe umenipigia simu.
Kwa zako za kila siku.
Ndio zinaleta mtonyo hizo, zinaleta mtonyo hizo mchumba wangu. Umenipigia simu mimi nimekuja hivi hivi ndio nimekuja nakusikiliza.
Sikiza nikwambie, hapa sijakuitia hicho. Nilichokuitia hapa ninachokitaka. Cha kwanza nahitaji hela kwa ajili ya mamangu anaumwa. Afu cha pili kuna marafiki zangu wamenipigia simu leo kuna new fashion zimetoka, sawa? Na cha tatu nahitaji hela kula kwa sababu hilo lonipa imeisha.
Yaani hiyo ngoma hiyo leo mnakuwa imekutana hiyo double line hiyo kwa sababu leo ndio siku ya kupeleka hesabu. Na bwana Chumo naye usipopeleka hesabu hakuelewi. Unanyang'anywa pikipiki.
We vipi? We mwanaume wa aina gani kwani? Eh? Nimekwambia babu naomba hela. Unajua kitu cha hela? Naomba hela. Sijaja kusikia sio hesabu za bosi, sijui nini. Wewe na bosi wako mtajua wenyewe. Mimi ni mchumba wako, naomba hela.
Mimi sina sikia basi, sikiza basi baby, bebito, mamito, nisikize basi baby wangu, nisikilize basi.
He. Milo isha kwa mtoto.
Nisikilize basi mchumba wangu mtarajiwa, nisikilize mwenzio na mimi nizungumze. Mimi leo ndo napeleka hesabu. Basi tufanye hata kesho kidogo nikipiga piga mishindo kesho nikuletee. Sasa leo mimi hela natoa wapi? Kule mwenyewe anataka kanikabidhi chombo hiki. Sasa namna hiyo chombo leo kinaenda mlama hiki.
We. Usitaki kunitania sawa? Wewe mwanaume hauko peke yako katika hii dunia, umenielewa? Wanaume wako kibao na wanataka mimi wako wengi sawa? Kwanza wewe ni yani ni ule mzigo wenye msumari kabisa, aliyakuwa kichwa changu kina upala, umenielewa? Muda wote na sauti naweza nikakutupa chini au nikakumwaga chini ili nisije nikajitoboa. Sijui umenipata? Haya, naomba hela. Sina maneno mengi.
Sasa hapa
Nimekwambia naomba hela. Si usitaki kunichanganya sawa?
hesabu yenyewe bado sasa hapa hesabu.
Mtaka mengi saba upata mwingi msiba. Naomba hela baba.
Hii hapa 30,000.
Hebu lete hela hapa.
30,000 hiyo hesabu yenyewe 45,000, 30 hiyo 30,000 hiyo. Sasa 10 hiyo.
Wewe.
Ah.
Na hizo hebu leta.
Hiyo 7,000 hiyo. Ah. Sasa hiyo hapo 30,000.
Naomba unisikilize. Na vitu vizuri bado vinagharamiwa. Sio unachokiona tu kadhani kinang'ani zabu. Pengine baba utakuta rudi.
Vingine shabu.
Kwani mmeishia wapi na Kipupwe?
Nimemwambia kweli hisia zangu, mimi nakupenda na nataka unioe, uje kuwa mume wangu, nataka nijenge familia na wewe. Kaniambia oh, mimi sijui na mchumba wangu, sijui nini, sijui utamuona mpaka piko, sijui utakuja kupika nazi. Kaongea maneno chungu mzima na kashfa mengine ya kunitusi. Yaani mpaka nimeshindwa, lakini bado mimi nampenda.
Sikiliza mwanangu, umekosea. Unapomtaka mwanamume kuna mbinu zake. Sio ukurupuke tu ukamwambia mimi mwenzio nakupenda, mimi mwenzio unioe, anakuona muuni hakuoi na hatakubali mwanamume hata huyu mmoja. Kwa sababu gani? Mwanamke lazima uwe na mbinu. Mbinu ndio zitakazosababisha yule unamtega anajivuta mwenyewe kama mbwa anavyomfuata chatu. Upo? Kwani mimi hata baba yako mbinu zangu alikuwa na mwanamke wake wa bara, alimwacha, aliondoka kwa bara.
Mama
Anicheze mimi mtoto wa pwani, nilizifanya mbinu mpaka nikampata mzee Mau.
yani
Wewe unachelewa chelewa nini? Lakini sikiliza, akijaribika kitu, tatizo lenu nyinyi hamjui mbinu, ila mimi leo nitakupa mbinu,
mama. Mama, yani hapo tu ndo unaponifurahisha mimi. Ah, nazisubiri hizo mbinu.
na hivyo ndio itakavyokuwa.
Mama bwana.
Kwanza unawezaje kuondoka wewe asubuhi kule ndani hujaacha kitu Kipupwe?
Sijaacha kitu vipi wakati nimeacha 2,000 hapo katika meza jamani, 2,000 ya noti hapo, nimeacha 2,000 ya noti kabisa hapo 2000.
We Kipupwe usinitanie sawa? Nina akili zangu tokea nimezaliwa mpaka nimekuwa sijawahi kufikiwa hatua ya kutaniwa namna hiyo, umenielewa? Mule ndani hujaacha hela sawa? Usinifanye mimi kama hao watu wengine, umeshanielewa?
Labda tu nikwambie kitu kimoja, humu ndani mke wangu ujue kuna panya. Na huenda hiyo 2,000 nilivyoacha hapa imepeperuka au panya akaichukua, kwa sababu mimi nishaye kuona panya mkubwa mwana ukubwa wa nguruwe. Panya yupo kama Noa. Kapita hapo panya mkubwa kabisa kama nguruwe.
Babu we vipi? Mimi haya yananihusu, yananihusu haya. Leo nina shughuli ya rafiki yangu sawa? Nahitaji kwenda kununua sare ili na mimi waweze kuja kwenye shughuli yangu. Wewe unafikiri mimi nitaka vipi? Ina maana mimi leo nisipende kwenye shughuli yao wao usingekuja?
Sasa ukisema hivyo unakuwa kama unanikomoa. Mimi nimekwambia sina kitu. Na hapo ni katika hali ya kupimana. Tumeshapimana vitu vingine naona ndio tumepimana fresh. Lakini kwa tabia hiyo unaoniletea hata ndoa yenyewe itakuwa haipiti. Kwa sababu wewe unakuwa huna nidhamu. Wewe unakuja kunisemesha barabarani ndio watu wajue kwamba
Kama ungetaka tuongelee ndani si ungeniambia mke wangu mimi nataka kutoka. Hebu njoo tuongee, ndio tungeongea vizuri tungeelewana. Kwa nini umetoka huku nje?
nataka kutoka mimi mwanamuziki, ukina mambo ya kutoka hao wanaotoka wanamuziki, waimba muziki.
Hebu nisikilize kwanza kitu.
Wewe unajua mpenzi wangu sawa. Alafu mimi nawe tunapenda. Nakuomba basi nipe hata 10,000 tu, 6,500 ya dela, elfu hiyo naobakia nyingine tu. Mimi nitafanya kula, nile dagaa, nile bamia, nile mchicha, nile matembele. Hiyo shauri yangu mimi mwenyewe.
Mimi sina hela bwana, nishakwambia sasa hivi wale askari ambao wanatusumbua sana. Sisi pikipiki zetu sasa hivi hazifiki Kariakoo. Tukifika Kariakoo wale askari wanatukamata sisi. Ushaelewa? Wale wanatukamata sana, biashara inakuwa ngumu. Wewe ukija kijiweni pale ukizikuta hizo toyo unaweza kusema uko Japan, kumbe uko kizuiani. Zimepangana msululu na mimi tunasema pundamilia. Biashara hamna baby.
Basi baby, sikia nikwambie. Naomba tu basi hiyo hela please.
Afu wewe mwenyewe unajua uzoefu wangu upo kwenye nywele.
Kidogo basi naomba.
Kwa hiyo kidogo ukiangalia ukiwa unaongea usitumie hip hop. Tumia R&B, bembeleza kama Malo. Ukiwa unabembeleza kidogo mtu anakuwa anakuelewa.
Poa basi toa.
Sawa?
Toa baby.
Kuna hela fulani hivi huko watu wanazitangaza sana sasa hivi. Kuna hizi 500 za noti. Za noti eti noti za silver. Hizi ukienda ukiayusha kwa sonara hizi inaweza katoka hata milioni 5 au milioni 3. Ni madini.
Sikia nikwambie. Usikwende kunifanya mimi mtoto mdogo sawa? Hiyo hela baki nayo mwenyewe.
Ah, basi bwana. Haya, mwekundu.
Mwekundu ndo nilikuwa namtaka mwekundu.
Msimbazi huyo, Msimbazi.
Ana 04 na 1.
Msimbazi huyo.
Ndo Msimbazi kweli huyo.
Basi ndio hivyo basi, na uko kwenye ngoma leo ukienda basi sote na ndo miunofeni na kwa sio vizuri. Wewe ni mchumba wa mtu kidogo uwe unajistiri.
Kidogo tu natikisa hivi.
Afu mkononi hizo jamani.
Umeanza tena. Nenda bwana
Hizo sina zikutaga hizo kwenye pweza hizo, ukinunua pweza pale kuna kuwa na pilipili hiyo.
Ndio hizi babu umeshiwa nenda.
Unakula pilipili. Eti pilipili, unakula pweza una si chachandu hizo.
Ndio hizo hizo chachatu. Shosti, yaani nakuona hilo wigi leo umeling'ang'ania, ili umeling'ang'ania mpaka unasema basi haya kuliko leo shughuli imepata mtu eh.
Ndio maandalizi ya shughuli tena bibi.
Ai.
Chezea riziki wewe.
Sasa shoga niwaambie. Sasa leo shosti nimekuja na kitu kipya. Kitu chenyewe original babu mpo. Leo hivi ninavyowaambia ni mida fulani fulani hivi. Sijui saa 1 twende, sio saa 2 au saa 3 tutakwenda vizuri.
Na hisi shogangu.
1:30.
Ah, unajua nataka nikuongee nini? Shoga leo nimelipata bwana. Unajua bwana, sio hivi vijibwana vyenu vya shilingi 2500, 3500, 4000. Leo nimepata bwana, bwana aso la kutoa laki, 200,000. Mpo. Na nataka twende tukampunge kama mgonjwa na mganga wake. Upo?
Tena kumpunga huko kivingine shogangu.
Hehe.
Mie riziki tena. He, leo mwendo wa Zanzi bibi.
Aya. Ah, mimi naenda kitu cha dompo bibi. Na wewe?
Chezea mimi wewe.
Mi bendera yafuata upepo.
Nilijua tu ndio yale yale. Haya na shoga yangu pande huu.
Kwa hiyo kwa chama chenu mimi mwenzenu hata sipo.
Ai.
Kwa sababu kila siku nyinyi nawachangia, kila siku kwangu hamna sherehe, hamna hata msiba. Natamani hata msiba utokee hapa ili mnichangie. Ah, mambo hayo mimi nimeyachoka.
Umena! Makubwa madogo yana wenyewe. Ndio natoka hivyo.
Kwa mwaga.
Ushaanza tena mambo yako ko. Shikamoo.
Marahaba. Huyo mtu wako yupo mwandani?
Yupo yuko huko ndani.
Nani tena?
Toka nje, utamjuaje wakati hujatoka?
Ah, sauti tu mtu unaweza ukamjua. Mbona kwenye simu mtu anaongea naye unajua sauti ni ya mtu fulani?
Nyingine zinakuwa za uongo.
Ah, mama mwenye nyumba. Shikamoo mama.
Aha.
Shikamoo mama kipenzi.
Usizani kama mambo yenu siyajui. Najua kila kitu. Na nilishakueleza masharti ya kwenye nyumba yangu yote uliyaelewa. Sasa nahisi unataka kunivunjia heshima. Sasa ninachosema, kama unataka sherehe uwanja huu, oa binti yangu. Lakini yule unaotaka kumuoa hapa sherehe hakuna. Sherehe katafute mji kokote, kafanye, sio kwangu.
Mama unazungumza nini mama? Huo ndo agreement, huo ndo agreement.
Agreement gani?
Mkataba kwa Kiswahili ndo mkataba wetu unavyosema hivyo mkataba. Mkataba mimi nimeuangalia vizuri na nimeusoma kwamba masharti ya mkataba nifanye usafi, nisibuguzi wenzangu, nisipige makelele.
Ehe. Ehe. Nikaandika na makelele. Sasa usipige makelele na unataka kuleta mirusharo hapa, sio kelele.
Makelele ambayo yameandikwa mle ni kama nikirudi niseme
Ndio hayo nilozungumzia. Ulifikiri makelele ya kufanya yeye nini? Ndio hayo, sitaki rusharo hapa nyumbani kwangu.
utaki vipi sasa mimi nitawaje kimya kimya kwani msiba ule?
Ndio nasema hivi, ukitaka makelele hapa, oa binti yangu.
Mama unanilazimisha vipi mimi kuoa? Unanilazimishaje mimi kuoa binti yako?
Naomba nikuulize, ulikuwa hujaona wanawake wa kuoa mpaka unaenda kuoa mwanamke kama yule? Hajulikani mbele wala nyuma, kama mjusi. Hivi wewe ukoje kwanza wewe?
Ah, unamwita Kikaragose.
Hivi una hata aibu?
Kikaragose si yule yule wa kwenye kilikuu, mke wangu unamfanisha na watu wa kwenye kilikuu.
Amekosana naye nini?
Wamekosana vingi tu.
Sasa sikiza nikwambie, ukitaka tuelewane hapa, oa binti yangu.
Mimi binti yako siwezi kuoa na ndo kama hivyo mimi nishakwambia mkataba wangu bado hujaisha na shughuli hapa lazima itafanyika. Mimi nakwambia ukweli. Shughuli hapa inafanyika na binti.
We! Ulichangia bati hapa?
Mimi nimechangia, si nimetoa.
Ulichangia tofali hapa mpaka ulazimishe? Kwanza wewe unacholazimisha hii nyumba ya kwako wewe.
Sasa wewe ukisema hivyo mama unakuwa unakufuru. Wewe mbona baba kakuoa, baba mumeo wewe mwenye nyumba hii? Mbona kakuoa wewe ueleweki mbele wala nyuma?
We mtoto, ishi hapo hapo. Hivi wewe uliniona mimi enzi zangu?
Ulikuwa mdogo au sijazaliwa?
Na ndio maana hujui chochote, kwa sababu ungekuwa unajua nilivyokuwa enzi hizo. Nilifungasha kila kitu, mabwana wote wako hapa.
Ulikuwa handsome.
Huyo mzee Mao mwenyewe kanipatia bahati. Hivi wewe ulikuwa unanijua mimi wewe?
Sasa
Mwanangu amekamilika idara zote, ana vigezo vyote, unakwenda kuoa kitu kisichoeleweka. Hivi wewe una akili sawa sawa kweli wewe?
kisichoeleweka yule kwa popo babu.
Sasa ndo nishasema marufuku hapa makelele.
Kuna nini hapa?
Elewana na mwanamume mwenzio.
Nielewana nini bwana? Mzee baba, shikamoo baba. Unajua baba, kusema kweli sisi ambao wazazi wetu kipindi nyinyi mnajenga, wao kipindi hicho walikuwa wanaruka joka, sisi tunateseka sana. Baba yangu, mimi lazima tu mimi niseme ukweli. Tena bora ulivyokuja mwanamume mwenzangu, naweza tukaongea kiume. Baba yangu, baba mwenye nyumba au father house au father god, ushaelewa? Kitendo ambacho anachokifanya mkeo mimi kinakuwa kama cha kuninyanyasa. Au kwa sababu sisi kipindi nyewe mnajenga baba zetu walikuwa wanaruka joka. Kwa nini mimi yeye ananyanyasa vipi? Au kwa sababu sisi hapa hatuna nyumba hapa mjini.
Sasa hebu ngoja sikiliza kwanza.
Mimi naonewa.
Sikiliza basi kwanza, wakati mwingine watu wakubwa wakikwambia maneno nayo yatafakari kwanza, usio unabisha hivyo hivyo tu. Unaona? Kama mamako anakuambia mambo mengine tafakari, kabla hujabisha kwanza unatafakari. Ili ndio au sio? Lakini usio unabisha moja kwa moja.
Mimi siwezi kumuoa binti yake. Yeye analazimisha mimi niwe binti yake, anakuwa ananyanyasa. Na bora mara 10 yule binti yake ungekuwa umefanana naye wewe. Bora kidogo angekuwa mzuri. Hamna kitu.
Sasa mimi nifanane mtu wa kike?
Si mwanao.
Wewe wakati mwingine yule mama, wakati mwingine maneno unasema kweli. Unaona? Mengine anakosea lakini mengine kweli nakwambia. Si mtu wenyewe jeuri. No bwana. Alafu maneno yako uchague jinsi ya kusema, wewe unaropoka tu.
Si mwanao, si mwanao yule, si mwanao yule.
Wewe mimi nitamalizana na yule mama sawa?
Na hamna shida.
Na mambo mengine ukiambiwa na mamako unafikiria, usio unabisha moja kwa moja.
Ndio swala la kumuoa mtoto wenu. Na huo msuli baba, kama nikija na visoda huwa tunacheza drafting.
Kwa hiyo kutokana na mama sawa sawa.
Sema yule kiongozi wa siasa umefanana naye kwenye ndevu.
Una adabu hata kidogo.
Kama yeye. Mzee wa kanda ya kaskazini kama yeye, nywele zake vile vile, yani ukiangalia ile ile. Aise, duniani watu wawili wawili. Hapa baba anasema mkidige utawekwa na watu watatifuka na ngoma na nachukua jiko.
Sasa na, yani shoga zangu, naombeni mkae mnisikize kwa makini, tena mnisikize kwa makini yako na hayo masikio yenu na macho yenu naombeni mnipe mimi. Mpo. Yani hiyo siku ya shughuli yangu, naombeni shughuli iwe pambe. Mnajua kitu pambe? Pambe pambe kweli. Naomba shughuli yani itikise mtaa, mtaa mzima utikisike kama dunia, mpo. Yani kuna vitu ambavyo vichache tu havijatimia katika hela tulizokuwa nazo. Naombeni mjitahidi, hasa wewe Riziki, Riziki na kutegemea, na atakaiwe pambe lifunge kigodoro mtoto wa kike, haya huyu hapa hauna, yule pale hauna, pole pole hauna. Yani mtapezaje?
Usijali shoga yangu, tupo kwa ajili yako.
Riziki dada, wewe ndo mboni yangu, yani wewe ndo kila kitu kwangu. Ukinibwaga wewe tu mdogo wako nimeshuka, upo.
Shoga yangu, si unajua kama nina bwana mfanyakazi serikalini. Sasa hivi kafulia. Nilikuwa napewa laki, sasa hivi napewa 3,000. Limenishuka hatari. Hivi hapa nina 400 na meki, naenda kununua vitafunio.
Shoga yangu wewe ustajabiki. Shoga yangu, huu ni wakati wa mabadiliko. Wao mabwana wa serikalini hawahitajiki. Shoga yangu upo. Magufuli kabana kila pembe ya nyumba kati yako meongwe.
Mwenzangu.
Tafuta mfanyabiashara bibi, mfanyabiashara anajua kumpetipeti mwanamke, anajua kumtunza mwanamke, mtoto wa kike unatunzika, unatunzika. Naomba nitafutie baba, usije ukaniharibia shughuli yangu kwa sababu shughuli inakaribia.
Basi nitamrudia yule John niliyomwacha kipindi kile, umemsahau.
Hicho ndio umeniambia uongo shoga yangu.
Maana sasa hivi kawa mchalo hatari.
Yaani shoga yangu shida hiyo.
Na kweli shida hii.
Kilichofanya mcheke badala ya kuniona mimi kitu gani? Eh? Maana muda wote mmekaa na stori zenu, mmeniona mimi ndo mmeanza kucheka. Kitu gani kilichofanya mcheke?
Bibi samani hapa hujakuta kisiki wala hujakuta gogo. Salamu ni muhimu sawa bibi, umekuta binadamu hapa.
Salamu. Wewe. Sijaona.
We, unasemaje?
Wewe umesikiaje?
Unasemaje? Samani dada, naomba uwe na heshima na uwe na adabu sawa eh? Usione kila mtu alokaa hapo saizi yako upo.
Sijali unanitafuta.
Visiki sie.
Sijali unanitafuta.
Hey, nikutafuta ili weje?
Sijali unanitafuta. Mnalijua vizuri balaa langu.
Nikutafuta ili weje?
Sijali unanitafuta.
Nani analijua bala lako wewe?
Yaani mnanijua vizuri, akili zangu mnazijua vizuri.
Nani? Hey! Aha.
Siogopi mtu aina yoyote yule. Jeshi langu la mtu mmoja kama yangu hatupatikani.
Hey! Kama lako la mtu mmoja sisi kote watu wanne.
Unanitafuta. Sijali unanitafuta.
Una shida gani?
Sijali unanitafuta.
Nikutafuta ili weje? Nikutafuta ili weje? Nikutafuta ili weje?
Nitakuanzishia sijali.
Kuogopa.
Sijali nitakuanzishia.
Mimi nakuogopa, mimi nakuogopa.
Sijali nitakuanzishia. Sijali nitakuanzishia.
Nianzishe naomba, nianzishe, mimi naogopa.
Bibi wewe. Tupige kelele hapa, tupige kelele.
Kwa hiyo bwana mzee wangu bwana, kusema ukweli bwana, kwenye shughuli bwana imeenda salama.
Ndio.
Salama salmin, na shughuli tunashukuru tumemaliza salama. Kwa hiyo japokuwa mzee wangu sijakuona, lakini nikasema siwezi kukulaumu bwana.
Na katika shughuli baba, watu wote sio kwa maana kwenda. Wengine wanawakilishwa na wale ambao wako nyumbani.
Ndio, kama hivi nchi ukisikia labda Tanzania, Marekani kuna ubalozi wake wa Marekani, sijui Kenya kuna ubalozi wa huko, ndio inakuwa kama hivyo.
Tena. La muhimu kushukuru shughuli imeisha salama, na sisi tumerudi hapa tunaendelea maisha mengine, si ndio bwana?
Si hiyo anasema msafara wa mamba huo.
Na kenge wapo.
Ni kweli. Kwa hiyo mzee wangu mimi bwana tuko pamoja bwana.
Ndio.
Maisha tu yanaenda vizuri, tunashukuru. Mungu anasaidia hapa, napumua bila ushuru, Mungu hajaniumba kunguru, napiga mchele nazi. Kwa hiyo baba bwana, achangine bwana mzee wangu, kuna jambo bwana nataka uniwie radhi kidogo. Kusema kweli kama unavyojua bwana hakuna shughuli ndogo.
Nani kweli?
Unaweza ukasema shughuli yako wewe upike kilo zako mbili za mchele, lakini ukaja kushangaa inavuka.
Jirani kuna shughuli yote pale jirani pale hawapiki wale.
Hawapikagi.
Hawapiki, wanategemea watakula shughulini.
Wale sio wanakujaga na pasta, mtu anakuja na pasta na ndizi yake, mwingine anakuja na pilipili.
Sasa
Kile bwana kimenifelisha kusema ukweli, mpenzi wa Mungu, babangu bwana, mwezi huu mambo yangu hayako mazuri.
sijakuja, sijajia hilo. Mimi nimekuja kwanza kukupongeza shughuli imeisha salama, lakini vile vile mimi katika shughuli yako sijatoa mchango. Kama sijatoa mchango mwezi huu wewe kodi usilipe. Mimi nakuchukulia kama mwanangu, tunakaa vizuri yani.
Na kweli baba, mimi kama mwanao, mimi na ukubwa gani mbele yako?
Sana. Wewe kama mwanangu, kama mwanangu.
Na hata tukiangalia hivi kama tunashabihiana shabihiana kuna.
Na kwanza sasa ukiwa mwanangu moja kwa moja utataka ulisi wewe. Kama mwanangu inatosha tu hapo hapo.
Kwa hiyo kama mpangaji. Kweli.
Angekuwa mwanangu utataka ulisi sijui nini.
Naweza nikadai hati tena hapo. Baba.
Kweli.
Sikia baba.
Maraba.
Naomba nguo zangu zitapo nifulia. Alafu mimi niko ndani nimelala. Naomba nifulie sasa hivi.
Ni sawa, hamna shida. Kwa hiyo bwana baba, katika swala la kodi,
Ngoja kwanza, hebu acha hapo kwanza. Ja, mambo vipi kwani?
poa, mambo poa.
Lakini mambo si kusaidiana, kusaidiana kitu cha hiari, mbona kwa kama lazima unalazimishwa? Alafu kwa taka kuolewa juzi tu hapa. Ina maana yeye kachoka kazi gani hizo kubwa mno mpaka tu.
Unajua vitu vingine viko hapa. Mzee, mimi nakushukuru sana.
Nakwambia tu kwamba ukuja na mbwa utaingia naye msikitini. Na hii ndio mwanzo hii. Hii unalazimishwa kufua, baadaye wewe unakunishwa nazi, utafundishwa mwimbo wa taarabu wa kukunia nazi, afu unakaa upande kwenye uchambuzi. Na unene huo utasijui utakaaje.
Navunjika.
Hii kali. Haya baba, mimi niko ndani.
Oh, niambie ndugu yangu.
Fresh inakuwaje?
Ah, shwari shwari.
Muda wote nipo hapo naligandisha rafiki yangu.
Baba, niko nashusha mizigo bandarini kidogo.
Niambie.
Kontena za kutosha. Manake nimekula nusu, nimeshusha kilo moja.
Umeniweka sana hapo.
Na pole kwa kukuweka.
Sasa bwana, sikiza nikwambie kitu bwana. Katika kile chama chetu kile, leo ndio mkuja, leo ndo zamu yako.
Chama gani?
Kile chama chetu tugiana kadi kile. Leo ndo zamu yako.
Mimi nisharudisha kadi tayari.
Umemrudisha nani?
Mwenyekiti.
Lini?
Siku hiyo mimi nimemtumia, nimemsendia kwenye WhatsApp kwa sababu nilipiga picha ile kadi. Kadi ilishapotea tayari. Hajakuonyesha kwani ushahidi?
Zile kadi tuligiana kwa mikono, turudishiane kwa mikono.
Sasa mikono anahusika nini na chama?
Sasa ndio tuligiana kadi kwa mikono, turudishiane kwa mikono.
Mimi nishajitoa bwana, wewe unachokifanya unalazimisha.
Tatizo lako wewe bwana YT, wewe unakwepa kwepa, haiwezekani wewe unasaidiwa kila siku, sisi wewe tusaidie sisi. Leo zamu yako bwana. Kila ninayemfuata ananiambia leo hali ngumu, hali ngumu, leo zamu yako wewe.
Na kwa nini nakwambia hivyo ujue? Chama kina michango mingi sana. Wewe siku tumemchangia mwenyekiti kwenda guest. Wewe kuna michango shako na mtu anachangia kwenda guest.
Sasa sikiliza bwana, isiwe tabu bwana, fanya mpango nipe hiyo amana tu mimi niondoke.
Amana mimi nitaibebaje? Amana kubwa ujue hospitali ile.
Wewe mwenyewe utajua kwa tabibia mgongoni au kichwani, hiyo amana hapa ilete.
Wewe sema tu hapa labda tukopeshane, lakini masuala ya kunilazimisha kwa kwenye chama mimi no away. Alafu nirudishie hela yangu, lakini sio kusema kwamba eti mimi nitoe kwa ajili ya chama. Mimi kwenye chama nishajitoa muda mrefu sana. Kwanza kwenye chama sasa hivi kuna masuala ya kukatwa katwa.
Kukatwa katwa.
Watu wanakatwa sana.
Wewe umekatwa mara ngapi?
Mimi nimekatwa mara tatu.
Sasa hii ya mara nne.
Ndo sitaki sasa.
Sasa mimi ndo nasema hivi basi mimi nitakuazima. Hebu niazime kwanza afu nitakurudishia basi. Maana mkiamua ukweli sasa mtakuwa uongo, basi rudisha.
Tupinge.
Shahidi anakuwa nani? Shahidi nani?
Shahidi nyumba.
Shahidi Mungu.
Hapo shahidi Mungu.
Shahidi Mungu. Ah, lete.
Shahidi Mungu.
Kata. Kata. Kata mwenyewe. Kata mwenyewe. Kata. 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 Ah, inatosha. Ah, lete mama.
Na usiponirudishia.
Si tushasema shahidi Mungu?
Nakwambiaje usiponirudishia?
Inafika hiyo shahidi Mungu.
Ah, sikiliza nakwambie.
Haya.
Mimi najiua tu.
Ha?
Naenda kukusubiri getini. Nikifika tu pale naambia bwana Mungu wewe, bwana ndugu yangu namdai huko. Nakuja kushtaki huko kwa sababu wewe ndio ulikuwa shahidi.
20,000.
Mimi naona mkataba umeisha hapa. Mimi ngoja niende.
Haya poa. Lini?
Tushapinga mimi swala lini sijui. Siku yote mimi nitakurudishia.
Wewe sema hivyo hivyo.
Wewe sawa, kama umechukua basi na sio kuchukulia hilo umesahau.
Haya.
Sawa.
Na ukikaa nayo muda mrefu naenda kujiunga kwenye kile chama kingine wanachonihitaji kila siku cha Panya Road. Sasa nikishaingia kule baba, siku moja tu narudisha hela yangu, afu najitoa kwenye chama. 20,000 yangu. Babu kweli. Masuala ya chama kila siku chama tu chama. Tunaunganishana unganishana tu, si kama watoto wa kike tupo kwenye vikoba.
Huku ulikotokea ni wapi?
Manake nini? Wanaume wazima na midevu yetu yetu chama cha kuunganishana.
Ulikotokea ni wapi wewe? Mimi wewe sikutaki kula, naomba
Wewe hutaki nini sasa?
Dada samahani. Size.
Salama tu.
Bosi wangu alikuwa anaomba kuongea nawe.
Bosi wako? Yaani bosi wako wewe ataka kuongea na mimi? Okay, sawa.
Nakuaje mtu mzuri?
Safi.
Mambo?
Poa.
Naelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea hapo kwa rafiki yangu.
Mimi wacha wewe. Mtoto mzuri kama wewe unatembeaje na miguu?
Ah, sio mbali, ni hapo tu.
Wacha wewe. Panda basi tukusindikize ile mbele.
Ah, lakini hapo tu hata sio mbali.
Ah bwana, mtoto mzuri umependeza kama hivyo tembea na miguu, njoo pande bwana.
Kakangu hapo tu jamani, hata sio mbali.
Ridhaa yangu, njoo pande.
Kweli?
Mtoto mzuri kama wewe njoo.
Unanipeleka?
Njoo mwanangu bwana. Njoo.
Lakini hapo tu najua.
Twende tunakupeleka.
Ah.
Poa.
Aya, asante.
Poa ndoko.
Mimi naingia huko kwa rafiki yangu.
Poa ndoko.
Ah, poa.
Poa.
Aya.
Poa.
Poa, bye.
Poa.
Aya. Vipi leo mwenzetu, mbona kinyonge?
Nimeongeaje kule? Nimeongeaje?
Vipi kwa?
Ah, vipi nimeongeaje? Nimekwambia nikifika nyumbani nisikukute. Nimeongeaje kule? Niongee Kiswahili cha aina gani unielewe?
We, tena samani. Au marafiki zako walokaa leo na kukujaza maneno.
Unaniambia mimi wewe?
Hey, yani nakwambia ndio umenichokoza. Umenichokoza hapa ndani leo siami. Na wala siondoki kwenda kokote, wewe ndio mume wangu nimefika, sijaolewa na wale, nimeolewa na wewe.
Mimi hadi najuta kuoa, yani najuta kabisa kuoa. Yani ningejua bwana ningetafuta demu Instagram. Bora kidogo. Wewe mwanamke unaongea namna hiyo, mwanamke gani unaongea? Una hata adabu, unapiga mikelele namna hiyo, mwanamke gani upendeki? Mwanamke upo kama ngilimaji, ukiwekwa mbele unaona aibu, ukiwekwa nyuma unaogopa, ukiwekwa katikati unabana. Mwanamke gani wewe uko hivyo?
Nimekwambia hapa siami na siondoki. Nipo kwa mume wangu babu we, upo?
Ndio sikutaki.
Na kama unitaki mimi ndo nakutaka wewe ndo mume wangu. Hapa nilikuwa naosha vyombo mtoto wa kike kwa mapana 60. Ndani chakula kipo, una yale yako kula au kutokula upo. Hapa siondoki.
Sasa wanawake si ndo mnaendaga kwa waganga? Mimi ndo nitaenda kwa mganga.
Babu, njia nyeupe hiyo uliyojia.
Mimi ndo nitaenda kwa mganga, nakwambia kabisa mimi ndo naenda kwa mganga na nitaloga, utaondoka naenda kukupiga jini moja linaitwa jini kitana, kama sio jini kitana na kupiga jini kabula wewe.
Ndo na
Kama nisipokupiga jini kabula na kupiga jini shumuleta, unaondoka.
Hapa nakwambia siondoki. Umenioa kwa matarumbeta bibi, mimi nimeingia ndani. Sasa kunitoa ndani kunipeleka kwetu unanipeleka kwa matarumbeta babu, upo?
Ah, maneno yale wanaosemaga yale ni maneno, wasikudanganye mtu. Mbona mtu akizaliwa anazaliwa Muhimbili, kuzikwa anaenda kuzikwa Kinondoni, makaburi ya Kinondoni.
Na anazikwa na suti au na sanda? Mbona azikwi na nepi?
Ndio nimeshasema hapa siondoki. Nimefika kwa mume wangu, najivaragua kwa mume wangu, mtoto wa kike kila mtu anijua. Siondoki.
Sasa mimi ndo nitakuonyesha kwa sababu toka nimekuoa mimi hujawahi kuniona kwamba nakunywa pombe au navuta bangi au labda mimi naenda disco. Wewe unajua style yangu mimi nini? Style zote hizo sina. Sasa mimi nakwambia mimi sijawahi kukuonyesha mimi navuta bangi. Na mimi bangi mwenzako najifusha kama udi. Na mimi bangi nyingine mwenzako nikiendaga kazini nakula na nafanya kama mboga.
Ndio hivyo, lakini hapa mimi siondoki. Ndio hapa nimefika kwangu.
Tena nina cha Arusha hapa nina cha kinajua makini, ngoja niingie choni nikakichanganye kidogo na alafu
Nimekwambia siendi kokote.
navuta bangi mimi, navuta bangi mimi.
Vizuri.
Sasa ndo usubirie.
Toka huko chooni, mbona ngangania chooni si uje huku? Njoo huku, hapa siondoki babu.
Mpaka nimekuja kuapia choni. Unaona nimekuja kuapia choni.
Nakwambiaje na mimi kwa kuwapa kwa kuosha hivi vyombo siondoki na bana na hapa hapa kwa mume wangu kipenzi.
Mume wako kipenzi, mimi sina mapenzi na wewe. Na sikupendi wewe. Wewe nako kuja kuendea sasa hivi nitakuja kukuchukulia meno ya tembo nikuweke ndani nikupekesi ukafungwe.
Babu wewe, mimi nakupenda, I love you so much mume wangu. Toka kwa chooni tuje kuongelea.
Mimi siwezi kula view na wewe.
Hapa kazi tu kama anavyojisemea Magufuli, sijui wewe.
Sasa haya wewe sema hivyo hivyo hapa kazi ndio utajua kama hapa kazi au namna gani vipi.
Yaani nimesema siondoki kwa kuwapa na mimi vyombo naosha hivi siondoki.
Labda wewe ulikuwa unijui vizuri, kaangalia mikanda ya Spider, yule mtu anavaa nguo nyekundu na lile kinyago ndio mimi.
Nikujua mara ngapi?
Ndio unaondoka.
Nimeshakujua sana tu.
Wewe unaondoka.
Siondoki. Na kama hujanijua na mimi mwenyewe utanisoma namba japo kimya kimya babu.
Unajua nitaanguka hapa, mimi sina mazoezi na kitambi nitaanguka hapa.
Kama Magufuli anavyosema. Hapa kazi tu babu eh. Siondoki kwenda kokote, nimebaki kwa mume wangu.
Sijui nianzie wapi mtoto mzuri.
Mimi nimeshajua unachotaka kuongea. Wewe usio na wasiwasi, ongea tu, mimi niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza wewe.
Ushajua kitu tunachotaka kuongea.
Ha? Mie tena nimeshajua mtoto wa kiume umezama umeoza kwangu mimi.
Wacha, tatizo nini sasa?
Ah, wewe tatizo nauliza tena?
Vipi sasa kuhusu mpigo?
Ah bwana wewe, hizi piko siku hizi fasheni, kila mtu anachora. Juzi tu hapo nimetoka kufagia uwanja kwa shoga yangu alikuwa na shughuli. Ndio nikaamua nichore chore hata sikutishe.
Ni kweli ulichokisema, wala sio masiara wala sio uongo, ni kweli.
Haya bwana, mimi ndio hivyo tena, sina lolote la kuongea ila ni kitu kimoja tu kwangu. Mimi kabla tujaanzisha mahusiano na wewe, ombi langu hili, mimi nataka mwanaume anayejua kumpenda mwanamke.
Moja.
Mwanaume anayejua kumwenda mtoto wa kike, sio kila siku mangumi, mara sio kila siku sina hela, mara oh leo sio hivi, sio vile. Shida kwangu hazipo, kwangu zipo raha tu. Upo baba?
Sawa.
Sasa unaniambia wewe nakupenda, mwisho wa siku oh baby naomba shilingi 50,000 sina. Baby naomba hata 2,000 basi nikanunua hata hicho kijivocha niweke kwenye simu huna. Sitaki wale wanaume wanaochukua wanawake huko hapo wanashindwa kuwahudumia kila kitu anachotaka, oh mimi sina, leo mara hivi, kesho vile, mimi hicho sikitaki.
Okay, labda nikwambie kitu kimoja. Labda wewe unijui vizuri nikuelekeze kitu. Sawa. Katika familia mimi ni mtoto pekee ambaye baba yangu na mama yangu walifariki wakaniachia nyumba pale Kurasini.
Pole.
Kama unavyojua tena wawekezaji. Sawa. Kati ya nyumba ambazo wamenunua, moja ni nyumba ya kwangu mimi.
Okay.
Wamenunua milioni 90.
Milioni 90?
Milioni 90. Ndio maana leo unaniona mara niko na gari hii, mara gari hii, ni kwa sababu ya hizo hela. Hivi hapa unavyoongea na wewe sasa hivi naishi roji mpaka nyumba yangu itakapoisha, basi nitahamia kwenye nyumba yangu.
Loji hii nyumba gani?
Hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa ufupi kwamba hizo shida ndogo ndogo kwa sasa utakuwa hauna.
Ah.
Kwa swala la pesa kwangu wewe ndo shaka kabisa.
Kumbe nitafaidi eh?
Bila shaka.
Wacha we. Yaani mtoto wa kike nitavimba, mtaa mzima atanijua.
Labda kwa kudhihirishia kwa sina zike hela ndogo ndogo, naweza kwa leo nikakuacha. Iya, ukapata vocha tatu zinakutosha hizo.
Wewe hii ya kwangu hii.
Hiyo ya kwako hiyo. Tanga mambo madogo madogo na kikubwa zaidi kesho fanya mpango. Kati ya majira saa 6 saa 7 hivi nikuone nikupeleke kidogo ukabadilike badilike kidogo.
Yaani unaniambia nikabadilike nibadilike mwili, nguo au
Nataka nikufanyie shopping.
ulijua mimi ndo napenda maneno kama hayo. Yaani nakupenda, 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 nakupenda mpaka basi.
Basi sawa, sasa hivi hapa nataka nimwahi, kuna bwana mdogo mmoja Ashrafu, nataka nimwahi pale Keko nimpeleke Magomeni. So acha mimi niende nikuache. Nikuache.
Bwana usiniache, subiri tuondoke wote. Hii hapa 500 tu. Ngoja nimalizie afu tuondoke.
Wala. Ah. Twende mama.
Ah, tuondoke.
Ah, twende.
Ah, na hii ni bebe.
Acha acha mama, acha acha acha.
Niache.
Hebu tuende. Wewe unajua? Wewe.
Ha. Ah,
Hebu niambie, unajua wale?
najua.
Nani unamjua pale?
Yule kumbe mwanamke namjua.
Nani yako?
Eh? Nini bebe tatizo lako?
Wewe. Nani wale?
Eh?
Unamjua nani pale wewe?
Mimi nakwambia yule mimi nawajua mke wangu.
Nani unamjua pale?
Si yule mimi namjua mwanamke yule.
Nani yako?
Si mamangu mzazi.
Eti mama yangu. Mama yako mzazi yule?
Eti mamangu mwenyewe nimechanganya. Wewe ndo unanichanganya.
Unachezea kichwa eh?
Eh?
Unachezea kichwa eh?
Ah baby, mchana wote nenda kuchezeaje kichwa?
Unanitafuta eh?
Si nimekuona hapa.
Sawa.
Sasa kwa nini unakuwa hivi?
Wewe naomba uwe makini, usikie?
Kama wewe.
Jamani eh. Oh.
Eh, wewe bana wewe.
Eh.
Ha?
Vipi bwana?
Wewe ndugu yangu wewe upo wapi wewe rafiki yangu wewe?
Nipo kwenye pikipiki, nipo kwenye pikipiki.
Sasa ndio bora ungekuwa kwenye pikipiki. Naona kule bora hii pikipiki ikuue kuliko akuue mke wako.
Una maana gani kusema hivyo?
Wewe rafiki yangu wewe unapotea.
Napotea njia ya nyumbani ndio hii kila siku naijua njia ya nyumbani unasema napotea. Napoteaje wakati njia ya nyumbani naiona hii?
Sio kupotea huko kwako. Yaani wewe mke wako anapotea.
Anapotea umri ule? Umri ule anapotea vipi umri ule?
Wewe majibu yako kama lodilofa, mimi naondoka.
Ah, mimi sijakuelewa una maana gani?
Ah.
Nini unachokimaanisha?
Na haki ya kususa mimi.
Ah, unasusa katika jambo lipi la msingi?
Mimi nakupa wewe umbea, udadavue.
Eh.
Unakuwa rafiki yangu uelewi.
Dadavue?
Eh.
Na udadavuaje?
Ndio nataka wewe utulie sasa ujue mimi kitu gani ambacho mimi nataka nikwambie.
Una kitu gani?
Unisikilize sasa wewe, mimi wewe rafiki yangu.
Ndio haswa mimi rafiki yangu kweli wa shida na raha.
Umeona bwana?
Eh.
Kama wewe hapo ni rafiki yangu afu wewe siri zangu mimi ndo nazijua.
Ah, mimi sinakumbuka hata kipindi kile ulivyokuwa unajibu sehemu za siri, mimi si ndo nimekutumbua wewe.
Eh, wewe ndo umenitumbua mimi jipu sehemu za siri ilikaa sehemu mbaya.
Tena lilikuwa limekukalia pabaya.
Umeona?
Yaani ulikuwa ukitembea tembea unatembea kama gari lilokata center bolt.
Ah, sasa hivyo unavyosema hivyo kunitumbua jipu sehemu za siri watu hapa hawana dogo. Wanaweza wakafikiria mengine tena.
Ah. Ah, sawa.
Kuwa na siri mwanangu.
Sawa, mimi si kama dokta wa mifugo.
Eh, wewe ni dokta.
Wa mifugo.
Ah, sio dokta wa mifugo. Wewe ni dokta wa binadamu, jamii na michezo.
Michezo jamani, na dokta michezo au dokta Liki?
Hapa nimekosea kweli.
Ah.
Umesikia eh? Lakini sasa wewe unisikilize kwa umakini.
Ah.
Umeona bwana, mimi nakwambia mke wangu mimi, yaani mke wako wewe mimi simuelewi mpaka dakika hii.
Sasa utamuelewa vipi shemeji yako bwana Mkweche?
Mimi inaniuma ndugu yangu, inaniuma hawezi kukufanyia hivyo. Wewe mimi ndugu yangu. Yule mwanamke atakuua.
Ah, mbona yani kama unaniweka kwenye question mark, unaniweka kwenye question mark.
Ndio maana nakwambiaje mimi nimemuona kabisa, yaani mke wako wewe nimemuona.
Wapi umemwona?
Ah, wewe unauliza wapi vipi mwanangu? Watu ndio maana siku zote wanakwambia ndugu yangu hata ya moto nayo ni bendi ile, sema haivishi maharage.
Eh, au haichemshi chai.
Au haichemshi chai. Na mke wangu shemeji wa kukutana naye guest mimi.
Umekutana na guest?
Nakutana naye guest hivi shemeji hivi, afu kama anijui mimi aniangalii, dharau sana rafiki yangu.
Ah, acha masiara bwana Mkweche, hebu ongea serious bwana. Unajua mimi mke wangu nampenda sana na ndoa yangu bado changa.
Sasa kama unampenda ndio maana mwenzako kashajua.
Au umemkuta guest mke wangu umemkuta guest?
Sasa mimi nikudanganya wewe rafiki yangu.
Ah, sasa kwa nini wewe usingempiga picha au usingemkamata?
Mwenyewe umemwona?
Eh, yupoje?
Mwanaume wake mwembamba. Na mtoto uje akiwa mwili mwembamba kwa watu wa michezo wanakuambia kama chezi karate uje kwa kukisia tuko mfuu.
Ah?
Hey.
Sasa hapo cha msingi ngoja kwanza nikamfumani. Wewe umemkuta guest ipi?
Kule mimi siendi.
Eh.
Kulingana mimi nimeumwa malaria juzi, wewe unanijua mimi afya yangu sio nzuri.
Eh.
Shuleni nilikuwa na lebo nyekundu nisipigwe.
Ndio, si uko unatema udenda?
Nani katema udenda?
Ah, ulikuwa unapiga watu.
Nilikuwa napiga watu.
Eh, ukiwa alama nyekundu kwamba huyu ni mtu hatari kama danger.
Umeshana? Eh, sasa mimi nikaona kwa vipi afanye vile na sisi wakina mama tuna haki zetu.
Ndio, nyie kina mama mna haki zenu. Na lazima kina mama ukiona wenzako kina mama wenzako wanafanya mambo ya kijinga, lazima uwe na uchungu kama mama.
Sasa nani mamako?
Si nani kama mama kama nyimbo.
Mimi mama mimi.
Ah, unamchanganya rafiki yangu.
Eh, nimesema mimi mwenyewe eti nimejifunga.
Eh, umeingia kingi mwenyewe.
Eh, ndio ujinga sisi tulivyo binadamu sisi.
Sawa sawa.
Sasa kule wewe yeye anaingia na mwanaume kivipi kwenye gesti? Na wewe upo?
Ah, sasa wewe subiri, hebu nishikie ile dude.
Nikushikia sasa wewe unaenda wapi?
Nishikie kwanza ile dude.
Kuna gesti moja ile gesti ya Moringe Yesu unaijua ile?
Eh.
Eh, ile pale.
Moringe guest house.
Eh, wewe achana na pikipiki.
Hebu nishikie pikipiki.
Wewe nenda rafiki yangu.
Nishikie pikipiki yake Mungu, mimi ninachotaka kukifanya nitakubadilisha nguo. Naenda kuvaa nguo za ugomvi.
Acha nizamu za uoga kipupwe, nguo na mikono zinalingana, ni kwani nguo ndo zinapigana?
Ah, kuna nguo maalum ndio maana unakuta katika michezo ya kickboxer wanavaa vipensi vile kama boxer za pikipiki boxer eh. Ushaona kwa ni mavazi maalum.
Ah.
Ndio maana unakuta hata wanaopigana pigana ngumi ya Cheka Morogoro, huyu mwingine huyu nani huyu
Eh. Mashari.
Mashari, kuna huyu Mtemi miaka mingi Tyson Tanzania ndugu yangu.
Eh. Tyson.
Keko Matumla.
Matumla.
Matumla nesu unakuta ana nguo zake. Wewe huwezi kukuta Matumla kavaa kanzu. Juma Kaseja katika mpira kuna mavazi maalum, kila vazi lina maana yake.
Ah. Ah, ndio maana Kaseja anadakia nani suti.
So suti bwana. Hiyo inaitwa sweta, ni kama pluva, yani pluva kama mkono wa sweta hivi. Ule si mkono wa sweta linakuwa sweta la mikono mirefu.
Ah. Ah, wewe nani Kipupwe? Siri yako na mimi si ndo nao.
Ah, ulivyokata mikono miwili.
Eh.
Kwa hiyo mkono unao ndani mkono wa sweta.
Nao ndani eh.
Wa kwako lakini.
Wa kwangu mimi binafsi.
Ah, maana ukiwa mtu mwingine kesi utaulizwa mkono wake umeupataje.
Eh, kesi kubwa. Umepataje mkono wa sweta? Mwanangu we, au kama vipi tukavamia nini mwanangu ile watu ile oi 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 barida nini pa pa pa. Watu wanakaa tukavamie nini?
Uvamizi hilo. Hilo muhimu ukiwa umekunywa chai.
Ah. Ah.
Ukiwa umekunywa chai ndo unakuwa fresh, hata mkiingia ile oi oi mkazuzu umemtia mtu robo, umemng'ang'ania kolomelo, kolomelo inatoka, mnaitia katika sanduku mnaondoka. Hiyo ugomvi na chai.
Kweli ugomvi na chai, ugomvi na chai.
Ndio maana unasikia chai.
Eh, ndio maana nani hata ugomvi mkubwa unafanyikaga Mwembe Chai.
Kipindi kile 98 vita ilikuwa chai pale.
98? Hamna uongo.
Si
98 kombe la dunia.
si kombe linawekewa chai. Si chai ya moto.
Sawa sawa. Sasa wewe mwanangu baliza.
Sasa nasema hivi.
Nakuonea huruma sana.
Nishikie na hili hapa nishikie.
Sasa wewe umechanganyikiwa na kushika ile pochi.
Ni wapi? Ni wapi?
Njia yupo hii, si ndio nyumbani kwako kuweki Kipupwe?
Pikipiki yangu utaniletea.
Ukazane basi. Wewe Kipupwe?
Utaniletea pikipiki.
Da. Wewe rafiki yangu yule mwanangu yule. Umesikia jembe? Yule mwanangu katika wanangu, yule mwanangu. Umeshanielewa?
Vipi hapa? Hapa vipi? Vipi kuhusu nini bwana? Usiongee na wewe, tulia kidevu kama kuna sambusa. Tulie hivyo hivyo mwanangu. Nitakupiga mgumi utoke na roho hapa hapa. Vipi hapa? Nauliza hapa ndo kwa shangazi.